Umemuona Dube mzee Mwaipaya?
Jamani, hii balaa yani hii ni kiama hatari.
Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo.
Sasa wewe,
Niko na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club mzee Mwaipaya OG, na hapa anakwenda kutamba kwa namna yake mara baada ya timu yake ya Simba Sports Club kwenda hatua ya makundi kishingo upande, macho chini. Mzee Mwaipaya, asalamu alaykum.
wa alaikum salamu, vipi hali? Kwanza Galaxi Media, media kubwa East Africa na duniani kote.
Kwema?
Namshukuru Mungu niko mzima wa afya kabisa. Jumatatu kabisa kama mnavyoona hapa asubuhi asubuhi hapa kuna kihali kidogo cha wingu wingu kidogo hapa, hizo zote ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Mzee Mwaipaya, tuanzie hapa. Jana kulikuwa kuna mchezo wa Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs, mchezo ambao wengi sana wamesema Simba haikucheza vizuri, na bila shaka nao utaungana na hao wengi, kwa maana ya kwamba hawajaiona Simba ile iliyocheza mchezo wa kwanza ugenini ikashinda goli 3. Wamekuja kuona Simba ambayo haieleweki wachezaji wanataka kufanya nini, lakini japokuwa mmevuka. Maoni yako yapo wapi kwenye hawa ambao wanazungumza hivi?
Na ndio maana toka awali nilisema vipi tumefuzu bila kutoa jasho. Yaani jana ilikuwa kama bonanza tu jana. Yaani jana ilikuwa ni bonanza na jana ilikuwa ni kuwaulisha mashabiki, yani kuwapa elimu mashabiki, twende tukaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tusifanye vurugu, tukae katika hali ya utulivu, tuwe watiifu, kafu watuone kama kweli tumekuwa. Na ndio jana ilikuwa ni kwenda kupeana tu elimu ya mashabiki. Huwezi kupeana elimu mitaani, lakini tukasema kwamba tutumie mechi ya Silver nani Singizi House Spurs na Simba kwenda kwa mashabiki kwenda kupeana elimu ya kukaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na jana limefanyika pale, tumeona kwa sababu nilichosema kama tumefuzu bila kutoa jasho, kwa sababu sisi
Lakini mzee Mwaipaya, nyewe mlisema hamjaridhika, kwa maana ya kwamba wengi walitarajia baada ya mechi ile ya goli 3 zitakuja zaidi ya zile. Sasa goli la mama litatoka la Azam kampiga mtu 7, watu wakatarajia sasa leo ambao ni jana Simba atashinda goli nyingi. Si hamjaridhika? Inakuwaje dakika za jioni mnasema mmeridhika?
wakubwa mesia, wakubwa wengi huwa wanafanya wanacheza namna hiyo. Tukianzia kwenye Mamelodi Sundowns, tukija National El Ahly, umesia wale wakiona, yani tena wale hata wakitoka suluhu ya 3-3 nyumbani kwako, umesia, au wakikufunga goli 2 nyumbani kwako, mechi ya kule kwao labda Egypt tunaenda kutoa nao suluhu tu, yani hawana shida ya kusema tena kutoa nguvu sana kubwa zaidi tena kuwekeza nguvu kwa sababu ya mechi ambayo ile pale hakuna. Na vile vile kwa jana, kwa sababu moja sababu kubwa zaidi ambayo iliyosababisha Simba jana wasio katika performance yao kabisa ile ambayo imezoeleka.
Kumbe unakiri kwamba jana Simba hujaiona.
Naomba ni taratibu nakuja.
Twende taratibu mzee Mwaipaya. Jana nakuuliza sasa.
Moja ya
Unakiri kwamba jana hujaliona pila tatu ambao umelizoea?
nisikilize Mesia. Sababu ambayo imetuzuia sisi na mpaka sisi mashabiki tukawa tumefurahi kuona kwamba kikosi alichopanga nani Dimitar Pantev nani raundi ya kwanza kile, tulifurahi kwa sababu tuliona vipi kuna ratiba ya ligi kuu imeingiliana pale. Nia na madhumuni ya mwaka huu tunaenda katika malengo, tufuzu kwenye makundi, tuitafute na nusu fainali, alafu kwenye ubingwa wa ligi kuu tuongoze tuje kuchukua mabingwa. Sasa unacheza mpira namna gani? Tumemaliza mechi ugenini, mechi na hawa nani hawa Singizi, umeelewa? Unakuja hapa unaambia tena tarehe 30 utacheza na nani na hawa TRA kwenda wapi? Unani huko Tabora. Tarehe 2 unacheza na Azam. Sasa kocha yote mwenye akili hawezi kuriski wachezaji wake. Kocha yote mwenye akili hawezi kutumia nguvu, na ndio maana aliwaambia bwana Duchu, nenda kacheze mpira. Nataka nikuone Duchu ukiwa unaifungua timu kama alivyokuwa anafungua nani huyu Shomari Kapombe. Mara ya kwanza ilikuwa ni shida kwa sababu Duchu alikuwa bado alikuwa anataka achukulie mipira huku chini. Lakini mwalimu alimwambia vipi, mimi sitaki kuchukulia mpira huku chini. Fullback namba 2 anaenda nani Rushine Diloku. Fullback namba 3 anakwenda Chamoka Labu. Wewe unataka mpira wakimiliki Simba, wewe ingie kwenye zone ya namba 7, Anthony Mligo aingie kwenye 11. Ndio formation ambayo alikuwa anafundisha. Jana alikuwa anafundisha vijana wake ambao wanakaa benchi. Na ndio kisa ambacho yani tuliona hatujaona ile performance ya ile muunganiko wa timu. Kafichwa mtu.
Ndio maana kuuliza, kumbe ni kweli jana performance ya Simba ambayo mnaifahamu hamjaiona.
Kafichwa Libenge, kafichwa Libenge, yani kafichwa Libenge, yani namwambia Libenge kama Libenge kwa sababu anaijua Simba na anajua anaenda kukutana naye yani kitu kizito sana tarehe 2 hiyo. Tunaanzia kwanza tarehe 30. Jana sisi tulikuwa na kwanza tulikuwa tunataka tuandike rekodi.
Ni namba 1 katika ukanda wa CECAFA. Nani anabisha hilo?
Nani namba 1?
Simba katika ukanda wa CECAFA. Nani anabisha? Mna hoja? Mwenye hoja aweke comment chini hapo kwenye Galaxi Media hapo. Hata mtu wa Yanga, sio Daudi Yanga, sio nani, Godi Yanga, sio nani, hata Engineer Hersi. Kama unabisha kama Simba sio namba 1 CECAFA, weka comment zako hapa. Natoa ushahidi kwa nini sio namba 1. Namba 2 katika COSAFA. Nani anabisha hilo? Na namba 5 katika nchi za Afrika. Namba 5 katika nchi za Afrika, namba 5 katika nchi za, yani katika East Africa, na katika Afrika nzima. Namba 5. Ndio tulikuwa yani tulikuwa ndio yani ndio lengo letu ndio ilikuwa ile kwamba tufuzu bila kutoka kutoa jasho.
Lakini pia mliwakatia tamaa nyie wenzenu.
Nani?
Si nyie mkakatia tamaa Young Africans kasema hawatoboi.
Na kutoboa si yani pila si yani pila VAR, wanataka kama ingekuwa VAR yani Yanga wangelala uwanjani.
Tangu lini uliona VAR kwenye hatua ya awali ama hatua ya mtoano?
Nimekwambia yani nakwambia kitu kimoja Mesia, lile goli lile, Mesia goli lile pale, lile goli lile. Goli goli goli.
Unalitafuta?
Goli hili hapa, ile goli. Hili hapa goli hili hapa. Mnaonesha watu hawabisha wabisha kina mwalimu Yanga. Angalia hapa nani kafanyiwa lafu hapa. Nani kafanyiwa lafu hapa? Djigui Diarra hajaguswa. Sijui Baka hajaguswa, chuma kwenye nyavu tena chuma yani cha hatari, mpigwa mpira la kisigino pale.
Kwa hiyo singekuwa kumbe huruma za refali walikuwa wameondoka.
Tayari mpaka saizi wangekuwa uwanjani saizi. Yaani si uwanja tungehamisha, tungeenda kuchezea Mwanza. Watu wangelala uwanjani na viatu pale. Bila goli. Referee huyu lazimeni. Lazimeni kashafunika hapa tuondoke.
Tulikuwa tunachagiza huko kwa upande wa majirani. Tutakuja kuzungumza kwa ukubwa wake.
Poa.
Turejee kwenye klabu yako.
Sasa.
Bwana, watu pia wameanza kutoa komenti mbaya kuhusiana na Kibisawala, Elie Mpanzu the Volcano. Yule wa msimu uliopita hatumuoni sasa hivi Mpanzu ambaye tunamfahamu tangu aanze michezo ya ligi na hata michezo ya mtoano ya dhidi ya Gaborone mpaka sasa hivi. Watu wanasema hawajamuona yule Volcano ambao wanamfahamu. Kwanza wewe mzee Mwaipaya unaunga mkono hoja zao?
Mimi hoja zao zinaanza kazi na mashiko wala sio nani mangine sio zina mashiko.
Nataka usimame msimamo wako wewe.
Kwenye mashiko umesia.
Unaunga hoja?
Mimi siwezi kuunga hoja kwa sababu nini nimeelewa. Goli la Elie Mpanzu ndio limetuvusha bila jasho.
Wanazungumzia performance. Kufunga huwa inatokea ni swala la sekunde tu mtu kafunga.
Kwa mimi nachozungumzia kitu kimoja Masia, kwa mchezaji mpira kuna kupanda na kushuka.
Wanazungumzia performance wise kuanzia mechi zote za ligi mpaka za mtoano.
Umeona mpaka hapo? Anapokupa kitu kizuri ukamuunga mkono, muunge mkono vile vile anapopitia changamoto, kwa sababu Elie Mpanzu anapitia changamoto. Na moja ya changamoto Elie Mpanzu inakuja vipi Masia? Kwa sababu kipindi kile cha kocha Fadlu Davids na Simba alivyokuwa ametengenezwa, alikuwa ametengenezwa Elie Mpanzu kama yeye ndio ni star wa timu, yeye ndio ufunguo, yani yeye ndio ufunguo wa timu. Umeelewa? Yeye ndio mfunguo wa timu Elie Mpanzu. Lakini alivyokuja huyu hapa nani, ulivyokuja usajili mwingine. Umesikia? Ulivyokuja kusajili kina Jonathan Sowah, kina nani, kina Neo Maema, maprofile yao makubwa zaidi pale. Lazima mtu apitie changamoto ya namna ile pale, kwa sababu pale amekutana kuna watu mafundi pale.
Kwa hiyo Pantev ndo anamharibu Mpanzu au anampoteza
Pantev anataka kumrudisha tena kwenye karia yake yani, na ndio maana anampanga kila mechi kwa sababu anahitaji ile quality yake ile iende kuamua. Umeelewa? Kinachotakiwa kwa Elie Mpanzu, labda mimi ushauri wa bure, mimi siwezi kumuondoa kwenye uchezaji wake Elie Mpanzu kwa sababu ni bonge la mchezaji.
au ahame Sinza.
Ni bonge la mchezaji. Asa hiyo ni yani hiyo Mesia, hata kama atakuwa amekaa Sinza, umeelewa? Haya ni maisha yake binafsi, lakini huwa anamwangalia Elie Mpanzu kwamba anajitoa sana kwenye mazoezi yake binafsi, umeelewa? Kinachotakiwa kwa Elie Mpanzu kwa sasa ni kwamba akichukua mpira kwanza aangalie mtu kafungua moja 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 moja, tuwekee tuondoke, umeelewa?
Kwa hiyo kumbe kwa maelezo yako sasa, changamoto kubwa ya Elie Mpanzu ni ile anakaa na mpira muda mrefu.
Kukaa na mipira Sasa kwa kipindi hicho umeelewa? Na angalia tena mechi ya jana. Mechi ya jana kwa sababu kwa Anthony Mligo kulikuwa kuna mashambulizi kwa sababu gani? Kwa sababu watu walishamskani Elie Mpanzu, wanasema huyu ndio anayejitia kama anaifungua timu. Kwa hiyo akichukua mpira pale watu wanne watano wote wanakaa upande wake kule. Sasa naye anataka kuwamaliza watu wote wanne. Kumbe anataka ukimtambuka mtu mmoja, weka kwenye njia tuondoke, umeelewa? Hiyo ndio inatakiwa sasa kwa Elie Mpanzu yeye abadilike, atoke katika system ile pale, ili mradi arudi katika mfumo wake wa zamani. Kwa sababu mara ya kwanza Fadlu Davids alikuwa anampa uhuru Elie Mpanzu akimbia anavyoweza yeye, umeelewa? Akimbie yeye anavyoweza yeye. Lakini kwa kipindi hichi kuna mafundi wako pale.
Umeona mpaka hapo? Kuna mtu kama nani, kuna mtu kama Alassane Kante, kuna mtu kama kina Nabi Kamara, kuna watu kama kina Jonathan Sowah, kina Suleiman Mwalimu. Hizo ama profile makubwa hapo. Kwa hiyo lazima mchezaji kama utakuwa unataka kwenda na upepo unaweza kapotea. Lakini mioto kwa wote nataka na mimi namuunga tu mkono Elia Mpanzu atarudi katika nyanja zake.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja, sina shaka. Na very soon tena mechi ya Azam.
Mechi na Azam na wenyewe.
Mechi na Azam Kidi Sawala ndio analianzisha mechi na Azam.
Unawapa ujumbe gani wale waliodhani kwamba Simba ya Pantev haieleweki kutokana na kuzingatia tathmini ya mechi ya jana?
Unajua watu hawafuatilii mpira. Ukiwa mtu wa soka unajua sasa. Mimi nilivyoangalia kile kikosi kile, fullback Duchu, fullback Anthony Mligo, katikati sijui kuna nani, kuna Morris Abraham, kuna Kibu Dennis, kuna nani, hakuna mchezaji. Nikaambia watu kwamba hata mashabiki kaambia bwana, hapa leo tunacheza yani bonanza, yani unataka kupigwa mpira. Hawa Singiza wakijivuta, wakituachia space, tawadhibu. Lakini Singiza wamekuja na discipline, na ndio maana wameshangilia suluhu. Na mpaka kocha wao wanasema kwamba tumecheza na timu kubwa, timu namba 5, tumeizuia nyumbani kwao. Anawapa yeye kwa wachezaji wake, kwa sababu kwanza walikuwa wanalala wanalala. Sasa eti Anthony Mligo akachukua mpira wape usingizi wa nini? Warushe mpira wakati sisi tuna magoli matatu. Wale ndio itakiwa waanze kutupressurize sisi, waifungue timu afu iangalie Simba nani, Simba Pantev. Dimitar Pantev wewe.
Mzee Mwaipaya, tuhame hapo. Tuzungumzie kidogo swala la Young Africans, performance yao, ushujaa ambao wameuonyesha mpaka kufuzu hatua ya makundi. Alianza vibaya kule Malawi akapoteza kwa goli moja. Ilivyo bahati wakarejea Dickson Job pamoja na nani, nikumbushe nani kafunga goli la pili huyo? Yes, Pacome Zouzoua, wakairejesha Yanga mchezoni. Kiwango chao umekionaje kuelekea hatua ya robo finali? Maana wanaitaka robo na wenyewe.
Bado kabisa. Kwanza wajiandae maumivu.
Unasemaje?
Yaani wajiandae kwenye maumivu makubwa zaidi.
Kwamba Yanga hawatatoboa sasa tena.
Yaani na watajuta kwa nini wamezulumu goli la Silver Striker, lile goli lile.
Young Africans watafanyaje?
Hey, yani watajuta kwa nini bora wangeruhusu Silver Striker waende kwenye makundi kuliko wao. Kwa timu ile huwezi kuipeka Yanga kwenye makundi hata siku moja.
Kwamba Yanga sasa makundi anakwenda kudhalilisha taifa.
Anaenda yani kuidhalilisha yani nchi. Yaani anaenda kubeba mzigo wa 1998.
Wenzako wanakuambia wana kocha mpya Pedro Gonçalves, huyo Mreno.
Naomba nisikilize kitu kimoja Mesia. Walikuwa na kocha 4 nani Fuza sijui nani Fozi Roman Fozi Mesia yuko wapi?
Yule wameona hatoshi.
Wakamleta Mabegi. Mabegi yangedonoka uwanjani pale.
Ndio yule kaipeleka robo.
Mabegi yani lile goli lile, yani lile goli lile. Kwanza huyo Mabegi mwenyewe aliongea na yule kocha nani Silver Striker.
Anaitwa Patrick Mabedi.
Mimi nasema Mabegi tu pale yani. Kaja na begi lake tu. Ah, Mabedi si nani pati Mabedi, mimi najua Mabegi. Lakini angeondoka sio. Nachowaambia kitu kimoja kwamba toka yani narejea kila siku. Mbadala wa Aziz Ki upande wa Yanga hayupo.
Sio Doumbia.
Dombi anapiga pasi sikio, hata alikuwepo nani Jonas Mkude. Unapiga pasi huku, unapiga pasi huku, yani hata mshabiki mimi mwenyewe nilikuwa najua hii pasi inaenda kwa mtu fulani pale. Pasi inaenda pale, pasi inaenda pale. Si uzembe wa si nani Silver Striker. Kwa sababu hata ile goli la pili ile pale ilikuwa inatakiwa mtu mmoja akimbie tunapokomezizo basi hakuna goli pale. Lakini waliwacha watu wawili pale, waliwacha watu wawili na golikipa itakiwa aende kulifinya goli akatulia pale. Hatujui mipango, hatujui nini, watajua wenyewe. Lakini tunachosema kwamba vipi wanaenda kulitia aibu taifa. Atafukuza hata yule nani hiyo, hata si mwenyekiti wa vilabu.
Huyo Fred.
Huyo mwenyekiti wa vilabu
Engineer.
atakavyoenda kukoga goli 27, kafu atamtimua, hataki hata kumuona hata sura yake.
Lakini Young Africans tuzungumzie pia hapa. Wameleta kocha mpya Mreno. Kocha pira linakwenda kutambaa sasa chini. Ile pira ambayo lilimiss la kina Gamondo, kina Nabi, I mean Nasruddin Nabi limerejea Yanga kwa mujibu wa wao wanavyotamba.
Tatizo la Yanga sio kocha.
Ni nini tatizo la Yanga?
Tatizo la Yanga Engineer Hersi kawapiga mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwenye usajili.
Kwa namna gani?
Hebu nakupa mfano mdogo tumesia. Yanga ina wachezaji 12 wa kigeni. Iliwabakiza wachezaji 6, imesajili wachezaji 6. Nani kaingia kwenye mfumo moja kwa moja?
Doumbia tunamuona.
Doumbia ni yani ingia na yani Doumbia unamwona kaingia kwenye mfumo Doumbia, wakati Doumbia mwenyewe yani hata uchezaji wake mwenyewe mimi siuelewi anacheza mpira namna gani. Goli la kwanza kule nani Silver Striker kule yani kule Malawi limetoka kwa Doumbia, kapoteza mpira, Uchizi Vunga anaondoka, yeye kalala chini, kaja Andambwile kalala chini, mtu anatoa pasi pale, ngoma inaondoka. Na hata hii ya juzi hapa, umeelewa? Doumbia pale pale, Uchizi Vunga naye kapita pale, imeenda kupiga kona pale, kadondoshewa mtu pale, kapiga kwa kisigino, refari hataki goli, umeelewa? Kwa hiyo bado nachokuambia, tatizo la Yanga sio kocha, tatizo la Yanga ni engineer AC. Wana Yanga wajue kabisa tatizo la Yanga pale ni engineer AC. Mwaka huu kawapiga. Na hii habari yangu mimi, tunza maneno haya, Galaxi Media, tunzeni maneno haya kwamba utakapopangiwa makundi mtakuja kunioji hali ya kuwa Yanga kashachukua goli 7, goli ngapi huko, umeelewa?
Umemwona Dube mzee Mwaipaya?
Jamani, hii balaa. Yaani hii ni kiama hatari. Sasa wewe na sita pale. Alikosa magoli zaidi ya 7 mechi ya kwanza kule Mesia kule Angola kule.
Ndio.
Niliwaambia, yani mimi niliwaambia jamani watu jamani, hii sio hii timu. Hii sio timu kama si yani nani, sijui yale masindano mimi sielewi yani sijui Kalogo na nani tuseme.
Alikuwa anajuta mwenyewe, anaona kama mbona kama anazungukwa hivi.
Yaani pale kazungulukwa kweli pale watu sana
Dube anatia huruma, unajua mzee Mwaipaya.
yaani yule pale mimi nachoomba, yani ninachomwambia namshauri Dube aondoke pale aende Chamazi akapige magoti. Kuna maneno mabaya sana nani aliwaambia Azam.
Nakumbuka. Kweli kweli usitukane nyumbani.
Hey, yani aende kule Mesia. Mwangalie Ushabalala huyu. Kaogopa hata kuzungumza jambo bovu bovu la kwenye klabu ya Simba kwa sababu anajua pale maneno.
Ndio maana sasa bado anawasha tu kama kawaida.
Lakini nachokwambia Dube tena apige magoti, yani namwambia ni dawa yake Dube. Atambae kwa magoti kutoka Jangwani mpaka Azam kule. Akirudi atakuwa Dube yule wa Azam yule. Sio Dube ambaye namjua mimi pale. Au kwa sababu kanywa kipara jamani. Na kwa sababu mtu ana nini? Si akili ni nywele. Kila mtu anazo, ukiwa hauna nani nywele si akili huna. Kwa hiyo inaonekana hata Dube mwenyewe akili kidogo hana kwa sababu kanywa kipara. Hamnazo, uchizi vunga.
Ama
Dube ni uchizi vunga. Dube.
wenzako walimsajili Boyeli wakamwacha na Dube, alafu wakampotezea Jonathan Sowah wakisema kwamba hana nidhamu.
Klabu ya Simba ndio inakaa na watu ambao hawana nidhamu. Klabu ya Simba imekaa na Jonas Mkude. Klabu ya Simba imekaa na marehemu Mutesa Mafisango.
Namkumbuka pia yule beki Nyoso.
Klabu ya Simba imekaa na Kevin Yonda, na chana Nyoso Kevin Yonda ni. Klabu ya Simba imekaa na Nyoso. Klabu ya Simba imekaa na Bernard Morrison. Klabu ya Simba sasa inakaa na Black Lion Simba mwananimu. Yaani Simba mweusi. Na alipiga pasi ya kisigino kule Singizi kule. Hatumdai chochote katika ile usajili. Anatudai sisi Jonathan Sowah.
Shukrani sana mzee Mwaipaya.
Asante.